Mbili. Kama wangekuwa sita, wanaweza kuwa tatu tatu. Kama wako nane, wanaweza kuwa nne nne. Kama wako 10, wanaweza kuwa tano tano. Ndio sababu tume ya uchaguzi mpaka hiyo wanaweza kuwa 3, 5, 7, 9 au 11. So that if there is a dispute, they can vote na majority. Sasa walikuwa ni saba, wanne wakapiga kura pande hii ya Ruto, wakawa watatu, ya baba ni wanne. Nani ameshinda? Nani ameshinda? Na ile matokeo ambayo walitangaza ndio sasa imetoka katika ile maneno imetolewa na whistleblower. Yale matokeo walitangaza ya kwamba tulishinda na milioni 8,100,000, Ruto milioni 5,900,000, ndio bado yuko mpaka sasa. Bado Chebukati hajakataa, Chebukati hajakataa na hawezi kukataa. Sasa tumesema tume ya uchaguzi ni referee ambaye mpaka iteuliwe na wachezaji na timu zote mbili. Hawezi kuwa timu moja anataka kuweka yule referee. Tumekataa. Kama Gor Mahia wanacheza na AFC Mashemeji Derby, Gor Mahia hawezi kuchagua kwa referee, hata AFC hawezi kuchagua referee, sio? Sio itakuwa na kosa, sivyo? Ikiwa kama yule ambaye anakuwa referee ni mwanachama wa Gor Mahia, si ataleta ubaguzi? Hata kama yeye amekuwa ni wa AFC, sivyo? Ndio sababu tumwambia ile sheria ya Ruto ameleta kwa bunge juzi, akanunua wajumbe wengine pande ile, tumekataa na hatuwezi kukubali. Tumesema tume ya uchaguzi mpaka ichaguliwe na sisi zote, na tumesema sisi tumependekeza, hatutaki tume moja ambayo inakaa Nairobi hapa kama hii ya nini. Nataka kila kaunti iwe na tume ya uchaguzi. Nairobi yuko na yao, Kiambu wako na yao, Mombasa wako na yao, Uasin Gishu wako na yao, Machakos wako na yao, Kisumu wako na yao. Unaona? Wakishahesabu kule matokeo inatumwa hapa na hapa, tunajumlisha tu, tunajumlisha sawa sawa. Hiyo ni pendekezo tunataka kuweka mbele ya tume ambayo itateuliwa. Hatutaki hii maneno ichukuliwe na Ruto ati yeye anataka kuweka tume hapa peke yake. Hiyo tume ikiwekwa itaanza kuangalia mpaka ya ma constituencies, constituency boundaries na mpaka ya makaunti na kadhalika. Therefore we will not agree that Mr. Ruto and his sycophants single-handedly appoint an electoral commission. Tume ya uchaguzi mpaka sisi wenyewe tushirikishwe kama Azimio. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Sisi ndio wengi. Hawezi kutisha sisi. Hawezi kutisha sisi.
Ni Ivan
Anatisha sisi namna gani? Milioni 8 na milioni 5 ipi ni mingi zaidi?
Ogonga.
Kwa hiyo mimi naongea vile naongea na madaha, Ruto hawezi kufanya chochote.
Ndio nakushow. Hello. Unaona namba yangu? Angalia jina yenye tuma na M-Pesa nini uone hii jina.
Hawezi kufanya sisi.
Jina hii namba.
Aulize Nyayo, hawezi kutisha sisi, atashika sisi, atatutaki sisi kwa mahakama, ata nini?
Sawa, haina noma.
Hapana.
We nini tu confirm na M-Pesa ita nini itakushow.
Leo alijaribu hiyo, tukamwimbia yeye,
Kaa unisikii poa juu niko place kuna makelele.
nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke, nipigwe pingo, nipigwe pingo, niwekwe jela, niwekwe jela. Hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, hata Ruto waseme, sisi tutarudi nyuma. Azimio, Azimio.
Kutishwa. Tutakuwa na mikutano, hata kama tunasema tunataka kufanya maandamano, tutafanya maandamano ya kiamani, sawa sawa. Lakini bado sasa, bado mambo bado. Umeelewana vizuri? Umeelewana vizuri? Sisi siasa zetu ni za amani na ni za heshima, sio siasa ile mbali ya kujaribu kukoroga watu hapa na pale na pale namna hiyo. Tumeelewana vizuri? Pili, mambo ya ushuru. Jamaa kila siku wanaongea juu ya mambo ya ushuru, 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 ushuru kila siku. Na kuna wengine ambaye hawalipi ushuru, wengine ambaye hawalipi ushuru, serikali inalipa ushuru. Mpaka mliona jana mama ambaye ameheshimiwa sana, Mama Ngina Kenyatta, aliongea juu ya mambo ya ushuru. Manake mama huyu ametusiwa na hawa watu vibaya sana. Hawa watu hawajui pale Kenya imetoka. Huyo mama alikuwa ameshikwa wakati ile ya Mau Mau, akafunga kule Kamiti, akakaa kule Kamiti kwa muda mrefu zaidi. Sasa mama kama hiyo ambaye ni 80 something karibu 90, unaenda kumtusi ya nini? Ni rika ya nyanya yako, na wewe huwezi kumheshimu. Wewe ni mtu gani wewe? Lakini isitoshe, nataka kuelimisha siku ya leo. Manake labda walikuwa bado hawajazaliwa, walikuwa katika primary, na wengi wanasema hawaelewi. Hiyo sheria ya ushuru ambayo ilikuwa ina exempt president. Tulipopata uhuru kulikuwa na sheria ambayo ili exempt rais kulipa ushuru kama yeye anapatia watoto yake mali yake, succession. Hiyo ilikuwa hapo na ilitengenezwa 63 na ikaidhinishwa 69, 1969. Hiyo sheria ambayo ili exempt Mzee Kenyatta's estate. Alafu Nyayo alipochukua baada ya Kenyatta kufa, yeye akaongeza jina yake huko 1981. Sasa ilikuwa Kenyatta Estate na ile ya Nyayo Estate, lakini Wakenya wengine walikuwa wanalipa. Sasa mwaka wa 82, 1982, vijana polepole, 1982 bunge ilipitisha sheria ya kutoa hiyo sheria yote ya kuweka Wakenya wote wawe exempt. Pale tuko sasa, kila Mkenya, sio rais peke yao, lakini Wakenya wote wamekuwa exempt. Kama wewe baba yako anafariki, anawachia wewe mali, wewe ulipe ushuru. Naona vizuri? Kwa hivyo hiyo ni sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui. Hiyo sheria ilitolewa 1982. Haiko tena. Nasema vile vile kuna shirika ya kiserikali inaitwa Kenya Revenue Authority, imepewa jukumu ya kutoza ushuru kwa watu, sio Bwana Gachagua, sio Bwana Ruto, sio Bwana Ruto. Kwa hivyo wawache KRA ifanye kazi yake, wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru, hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia alikuwa anafanya kama wewe unafanya. Wachana na Mama Ngina, wachana na Mama Ngina, wachana na Uhuru Kenyatta. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Hello? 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 Stand up for your rights. Nataka vijana wasimame for their rights. Sasa tumesema hii mkutano ya leo tunaimamishwa hapa Nairobi, Kabla hatujarudi hapa. Friday ambayo inakuja hii Ijumaa, tutakuwa kule Machakos ambayo inaitwa Mavoko. Alafu Jumapili ijayo tutakuwa kule Busia kwa magharibi, sawa sawa. Alafu tutaenda Bonde la Ufa, tutaenda Pwani, tunaenda hapa hapa nini milimani hapa. Manake hao watu wa milima walitupiga sisi kura mingi zaidi, imeibiwa. Tutaenda kusema asante kwao. Sawa sawa, tumeelewana vizuri? Sasa tunataka vijana, kwanza nataka vijana, kiongozi wa vijana wa hapa Kibra, kiongozi wa vijana wa Kibra.